Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni katika eneo la halmashauri ya zamani ya wilaya ya Mtwara ambapo tumefika leo. Kuna zoezi la ugawaji wa pikipiki hizi tatu kama unavyoziona, na pikipiki hizi zinagawiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ndugu Abeid Abeid Kafunda kwa watendaji wa kata tatu zinazopatikana ndani ya halmashauri hii ya wilaya ya Mtwara. Kata hizo ni kata ya Msangamkuu, kata ya Ziwani pamoja na kata ya Naumbu, na wamekabidhi hapa leo kwa ajili ya kuweza kuwarahisishia utendaji wa kazi. Pikipiki hizo pia zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zina wasaidia watendaji hawa katika utendaji wao wa kazi. Faida Online TV tumefika hapa na kuandalia taarifa ifuatayo. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tukazungumza na mkurugenzi akituambia kuhusiana na swala zima la kile ambacho amepanga kuhusiana na vitendea kazi hivi.
Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea pikipiki tatu hizi ambazo pikipiki hizi zitasaidia kuendesha shughuli za halmashauri ya Mtwara katika ukusanyaji wa mapato na katika kuwafikia wananchi kwa haraka ili kutatua kero zao. Pikipiki tatu hizi zilizopatikana tutamkabidhi mtendaji wa kata ya Naumbu, kata ya Ziwani na kata ya Msangamkuu. Kwa hiyo nyenzo hizi zitarahisisha sana utendaji wao wa kazi na kuiongezea halmashauri mapato, ufanisi na kutatua kwa haraka kero za wananchi.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, ni mkurugenzi wa Mtwara DC akikabidhi pikipiki hizi tatu kwa ajili ya kata tatu pia ndani ya halmashauri hii, na anasema zingine zinaendelea kuja. Ni harakati ambazo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba watumishi wake wanapata vitendea kazi hivi kwa ajili ya kuweza kurahisisha kazi. Endelea kubaki nasi, tuna mengi, mengi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimekabidhiwa katika siku hii ya leo. Mkurugenzi, mpendeza, hongera sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Faida Online, mtu wa field.
Nakushukuru.
Jina langu naitwa Selemani Ali Nampanye, diwani wa kata ya Mahulunga, mwenyekiti wa halmashauri ya Mtwara DC. Cha kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya kwenye baadhi ya maeneo hususan halmashauri ya Mtwara DC. Hizi ni pikipiki za awamu ya pili, kwa maana ya awamu ya kwanza tulipokea pikipiki 6 na awamu hii tumepata pikipiki 3 kwa sababu ya watendaji wa kata. Lakini ziko pikipiki kwa maafisa kilimo zishagawiwa huko nyuma. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa halmashauri naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa hiki ambacho kinaendelea kufanyika. Lakini pili, kwa watendaji ambao wamekabidhiwa hizi pikipiki na wale waliokabidhiwa mwanzo na wale waliokabidhiwa saizi. Kikubwa lengo letu ni kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu na kwa serikali yetu kiujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba sasa ametupa huu usafiri na sisi tutamuonyesha pikipiki ambazo ametupa nini kimefanya.
Sawa, umetuthibitishia kwamba kwenye kata hizo ndio kata ambazo mnategemea kwenye swala zima la mapato.
Yeah.
Tukiacha pikipiki, kata hizi zote wanaposi?
Posi zipo.
Zote.
Na hata hivyo tumeongeza posi nyingine 20 ambazo leo zilikuwa zinamalizwa, walikuwa wanamalizia watu wa TEHAMA kuziingiza kwenye mfumo. Naamini kuanzia Alhamisi zitakwenda kuongeza kwenye maeneo hayo ambayo posi zipo, na tunakwenda kuongeza tena posi nyingine. Lengo ni kuendelea kukusanya mapato kwa wingi ili tuweze kufika kwenye mapato yetu ya ndani ya asilimia ya bilioni 4.3, tuweze kuvuka, iwezekane mwakani tuwe na bilioni 5 nukta kadhaa.
Kwa majina naitwa Abdalla Ausi Makombo, ni afisa mtendaji wa kata ya Ziwani.
Mpata pikipiki leo, unajisikiaje kaka?
Nimejisikia faraja kubwa sana kwa sababu itasaidia na kuwezesha na kupunguza changamoto za muda, kwa maana kwamba sehemu ambayo utatakiwa ufanye kazi kwa haraka utaenda kwa haraka zaidi, kwa sababu tayari umeshapata kifaa cha kukufikisha sehemu hiyo kwa haraka.
Kwa majina naitwa Belinda Zaki Mhina, ni mtendaji wa kata ya Msangamkuu.
Ulikuwa unawaza kwamba kuna siku unaweza kumiliki pikipiki ya serikali kama hivi?
Hapana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kazi bila hivi vitendea kazi, kwa hiyo ilikuwa inaleta ugumu, lakini baada ya kuambiwa kwamba tutakuwa tunapewa kwa awamu, tulikuwa na matumaini kwamba ipo siku kazi itakuwa nyepesi.
Kwa namna gani inakuja kuongeza motisha kwako ya utendaji wa kazi?
Itasaidia kufika kwa urahisi katika maeneo ambayo yalikuwa ni vigumu kufika kwa wakati na kwa urahisi zaidi.
Kwa majina naitwa Kaiza Mnete, ni mtendaji wa kata ya Naumbu. Kwenye tukio hili ambalo mkurugenzi amelifanya hapa, ametukabidhi pikipiki kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kama sehemu kwangu ni kama sehemu ya motivation.
Kwa hiyo kaka, ile pikipiki yako ya kwanza unaenda kumpa bodaboda au unafanyaje?
Hapana, last time sikuwa na pikipiki na kwangu ilikuwa inaniwia ngumu sana kwa sababu kijiografia kata yangu na vijiji vinane na ni kata moja kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia ugumu kutembelea maeneo ya kata yangu kwa wakati.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni baadhi ya watu ambao tumezungumza nao katika siku ya leo. Hawa ni maafisa watendaji wa kata tatu zinazopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizi kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ndugu Abeid Abeid Kafunda, ambaye naye amepokea pikipiki hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ama kurahisisha utendaji wa kazi wa watendaji hawa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.